So far, we have started very well with our conference. I attended two sessions, one for strategic leadership management and the other one was for strategic communication. The two sessions that I have been able to attend have been very insightful to my role as a commissioner in the police and a leader back home. I have learned a lot, especially when it comes to strategic communication, how I am supposed to relate with other law enforcement agencies in support of our government when they are doing their functions. And also when it came to the strategic management, the different types of strategic leadership styles that we can employ, and more importantly, the use of transformative leadership style. It has been insightful in that we have been able to interact with other police officers from Ghana, from Malawi, from South Africa, and we have shared notes. And policing is not very different, but we're able to pick one or two areas where we were lacking, where we are also going to try and improve in our policing back home.
Katika semina hii tumejifunza mambo mengi yakiwa mambo ya gender based violence, mambo ya corruption, mambo ya human rights, mambo ya democracy katika nchi, jinsi ya kufanya kazi kwa kushirikiana na wananchi wengine na hasa zaidi sisi polisi. Lakini polisi wa kike tumeona kabisa role yetu katika kujenga usalama wa raia na mali zao. Tuna nafasi kubwa sana kwa jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo.
Tunashukuru mafunzo haya yametujenga sisi kama askari polisi wa kike kutoka mataifa mbalimbali. Tumejifunza kutoka kwa wenzetu na sisi wao wamejifunza pia kutoka kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Jeshi la Polisi kwa kutuletea mafunzo haya ambayo yamekuja muda mwafaka, ambapo sisi kama askari wa kike tunapaswa kujua jinsi gani ya kuishi na jamii, jinsi gani ya kuinteract na jamii yetu inayotuzunguka ili kupata matokeo chanya katika kazi zetu za kila siku.